Tuko na wakati Rais William Ruto alisafiri kwenda nchi ya ng'ambo, wakati kina Jack Wamboka hawa walikuwa wanafanya maandamano ile ya Azimio, yule Rigathi Gachagua aliachiwa nchi kwa siku tatu. Siku ya kwanza akatafuta wakora na wahuni, wakavamia shamba ya Uhuru Kenyatta, wakachukua makondoo, akaondoa mpaka security wa Mama Ngina pamoja na wa Uhuru Kenyatta. Kwanza alikuwa amepanga waende waumize mpaka Raila Odinga. So wewe Rigathi Gachagua, wakati uliachiwa nchi as an acting deputy president, you did more evil than all the previous governments have never done those evil. Kwa hivyo sasa, huyo ni mtu akiongea nchi inafaa kulia na kutoa machozi. No one should listen to Rigathi Gachagua.